Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an. Sura yetu ni Suratul Jumua na aya yetu ni aya 9. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na tujitahidi kuhifadhi hizi sura kwa sababu shetani pamoja na kwamba huwa anatughururi, lakini huwa anamheshimu sana mtu aliyohifadhi Qur'an. Sio yote, lakini uhifadhi matasa ni kitu muhimu sana. Na kule kaburini akienda mtu aliyohifadhi angalau Qur'an, basi masala yale ya kaburini yanakuwa ni hayyin, yanakuwa ni mepesi hata kama yatamshinda, lakini ile kifua chake kilibeba Qur'an inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tujitahidi sana. Leo tunaingia kwenye kipengele chetu cha pili ambacho kimo kwenye hiyo aya, ambacho tulisema kipengele cha pili kitakuwa ni nini?
Adhana na sharti zake.
Adhana na sharti zake. Adhana na sharti zake. Hapo ni somo kubwa, kama mtataka tulieleze kwa kulipanua, tutalipanua. Kwa sababu kuna tartibu al-abiyati, kuna taratibu za zile beti zake. Kwa nini imekuja Allahu Akbar Allahu Akbar, alafu kule hakumalizika na Allahu Akbar Allahu Akbar, imemalizika la ilaha illallah. Hii ni elimu pia ya dhana. Maana Allahu Akbar Akbar imemalizika Allahu Akbar Allahu Akbar pia. Hii. Lakini pia adadul alfadhi, kuna elimu ya kusoma adhana kujua idadi ya matamko. Kwa nini matamko ya adhana yamekuwa munaakidu bikadhaa? Kwa nini yamefungamana na idadi fulani? Hii idadi ina sababu gani? Lakini haya mkiingia sana mnaweza kuitwa kushirikina, myaache. Kwa hiyo tunani na kwa nini ilikuja kwa ndoto? Manake adhana imekuja minjihati ruya, haikuletwa wahi kama Qur'ani, ilikuja kwa ndoto. Kwa nini ije kwa ndoto? Hapo tu pia kuna somo lake, sababu zake. Na mtu ambaye alifanikiwa kuiota ni Abdullah bin Zaid, na Umar bin Khattab aliota, lakini alichelewa kwenda kuisimulia. Sasa Abdullah bin Zaid pa kutunukiwa hiyo alikuwa na nini? Kama mnataka kusoma tutasoma, lakini tutapotezea, tutachukuliwa muda sana, sababu tunachokusudia sisi ni nini? Tunachokusudia sisi ni nini? Ijumaa ile ndio tunaikusudia. Sasa kwa sababu haya hapo hatuwezi kuyaacha. Lakini kama mtasema tuingie huko, tunaweza tukaingia pia. Hizi ni elimu ambayo tulisema Qur'ani isisomwe kama uradi, lakini Qur'ani isomwe kama muongozo, na ndiyo maswahaba walifanikiwa. Sayyidatu Aisha radhiallahu anha anasema kunna nata'allamu al-ahkama kabla an nata'allama al-Qur'ana, tulikuwa tunajifundisha hukumu sana tuzijue kabla ya kutaka kujua maneno na kuyasoma, na tulikuwa hukumu ndio tulikuwa tunakimbilia sana. Sasa sisi hatukimbilii hukumu, tunakimbilia nini? Kusoma. Hifadhi sana, tunahifadhia sana Qur'ani. Ni kweli lazima tuhifadhishe. Kwa leo tunazungumzia adhana kwa sababu imetajwa ya ayyuhalladhina amanu, tumetaja kidogo idha nudia, itakapoadhiniwa. Sasa adhana ni nini? Kilugha adhana ni nini?
Kilugha adhana ni al-i'lamu. Al-i'lamu. Al-i'lamu ni dalili maalumu. Dalili maalum au ishara maalum. Kiulizwa adhana katika lugha ya Kiarabu ni nini, wasema ni ishara. Alafu unakuta watu walikuwa na baraka wale. Waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa zaidi ya mmoja, lakini Bilali ndio ametangaza sana, lakini walikuwa zaidi ya mmoja. Katika sheria adhana ni nini? Katika sheria, kisheria adhana ni nini? Kisheria al-i'lamu, al-i'lamu, al-i'lamu biwaqti salati, biwaqti salati, biwaqti salati. Nawakumbusha tutaja vitabu haya yote nitakayozungumza hapa, labda baadhi ya visa kuchomeka chomeka hivi, lakini yamo kwenye hivyo vitabu vyetu tisa. Ni tisa eh? Yamo humo, ukienda ukifunua utakuta. Al-i'lamu biwaqti salati bialfadhi, bialfadhi kwa dhe, bialfadhi makhsuswa, makhsuswa
Kwa dhali, kwa dhoe, kwa dhali.
na al-alfadhu kwa dhe, so al-alfadhu, al-alfadhu dhu, bialfadhi makhsuswa. Katika sheria ni al-ilamu, ni dalili au ni alama au ni ishara, biwakti salati, inayojulisha kufika kwa wakati wa swala. Biwakti salati, kufika kwa wakati wa swala. Bialfadhi, iliyopangika kwa matamko. Bialfadhi, iliyopangia kwa matamko makhsuswa, maalumu. Makhsuswa, maalumu. Kama kuna mtu tumemwacha, Sheikh Habibu, tuko pamoja?
No?
Tuko pamoja au tumekuacha?
Pamoja Sheikh.
Ah, inshallah. Hatutaki kuacha mtu sisi. Kisheria Kiswahili adhana nini?
Ni ishara maalum.
Kisheria adhana nini? Kisheria Kiswahili
Ni ishara maalum inayojulisha kufika kwa wakati wa swala iliyopangika kwa matamko maalum.
hivyo. Na tutakuja kuona huko adhana ilivyo na uzito wake, inaheshimiwa na viumbe. Hiyo ndiyo adhana. Na katika vitu ambavyo vimepata bahati duniani, katika vitu ambavyo vimepata bahati duniani havijaingiliwa na ikhtilafu yoyote kwa madhehebu zote, ukiondoa Shia, madhehebu zote ni adhana. Adhana haijaingiliwa na ikhtilafu, kwamba hawa wanasema ashhadu anna nabii Allahi, au Hanafi amekubali maneno ni hayo hayo, Shafi amekubali hayo hayo, Abi Daudi Dhahiri wamekubali ni hayo hayo. Ndio imepata bahati sana hapa. Ni katika ibada ambayo imepata bahati. Hakuna mtu aliyosema hapa utapunguza utaongeza nini, wametelefiana kwenye vitu vingine tofauti. Ataghani Atamtitu, mudu rafi'i huko, kwamba ukipaza utapaza kwa kiwango gani? Je, unatakiwa kuvuta sana adhana? Je, unatakiwa kukata? Huko ndio umetalifiana. Sasa tuingie katika shurutul adhani, sharti za adhana. Shurutul adhani, sharti za adhana. Baba Hamisi huko hapo na somo lako hili. Maana wadhini na maimamu lazima. Tuko pamoja? Ya kwanza, dukhulul waqti. Dukhulul waqti. Dukhulul waqti, kuingia wakati wa swala. Dukhulul waqti, kuingia wakati wa swala. Tutakuja kuona kule kwenye vinavyobatilisha adhana, utaona vinavyobatilisha adhana. Dukhulul waqti ni kuingia nini? Kwa hiyo swala. Kwa hiyo iko misikiti mingi sana inaadhini nje, inaadhini nje, hasa kwa kipindi hiki, kwa kipindi hiki ambacho usiku ni mrefu zaidi kuliko mchana. Kipindi hiki usiku ni mrefu kuliko mchana. Ile asubuhi ile misikiti mingi ukisikiliza kule, tunakaa kimya kimya, kwa sababu ukienda sana utasema huyu jamaa naye. Lakini kuna misikiti mingi inaadhini kabla ya wakati, kabla ya wakati mingi, kwa sababu kuna misikiti imejiwekea muda maalum kwenye wakati wa swala, saa 7, saa 7 na nusu na nusu. Wakati hauko hivyo, wakati unakwenda una nani, washamsu tajiri limustaqarri laha, jua linakwenda kwa vituo. Kwa hiyo kuna vituo vingine virefu, vituo vingine vifupi, hivyo vitabadilika. Kwa hiyo hizi ni elimu tutakuja kuona katika shati za Bilali, anatakiwa awe na hiyo elimu, lakini kwa sababu hawana, sasa tunafanyaje? Dukhuli wakati. Unaona ajabu ya adhana haiswihi kabla ya wakati kuingia, lakini nasihi baada ya wakati. Haiswihi kabla ya wakati kuingia, lakini inaswihi baada ya wakati kutoka. Ni ajabu sana. Adhana haiswihi kuiadhini kabla ya wakati wa swala haujaingia, haiswihi, lakini inaswihi kuiadhini baada ya muda wa swala kutoka. Haujasali, muda umekupita wa dhuhuri, unataka kuswali dhuhuri saa hizi, unatakiwa ufanyeje? Uadhini.
Tumswalie Mtume.
Lakini kabla hujaingia magharibi saa hizi hatuwezi kuadhini. Ndio iko hapo adhana. Kwa nini? Kwa sababu adhana inafanya mambo, tutakuja kuona kule katika faida yake. Katika faida utakuja kuona adhana inalinda wakati na inalinda swala ilivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sababu inalinda wakati, huwezi kuiadhini kabla ya wakati. Na kwa sababu inalinda swala, lazima iadhiniwe kwenye kila swala, huwezi kuiacha. Iko hivyo. Utakuja kuona kule kwenye dawa anaadhiniwa mtoto. Kwa nini adhiniwe mtoto na mtoto hasali? Ya kwanza. Ya pili, an yakuna bil arabiyya, bil arabiyya, an yakuna bil arabiyya, an yakuna bil arabiyya, inatakiwa iwe ni kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu.
Hapa kuna wao kwenye kafu ayakun.
An yaku, kuna kafa alafu nun, bil arabiyya. Kwa nini adhana iwe kwa Kiarabu?
Kwa sababu adhana ni alama, ni alama. Kwa hiyo ina maana ukija Tanzania utakuta alama hiyo, ukienda China utakuta alama ni hiyo hiyo, hapo ni alama ya kujulisha Uislamu. Lakini pia adhana itahitajika kiyama. Kiyama itahitajika, na lugha ya kiyama ni lugha ya Kiarabu. Kwa lazima tu ya Kiarabu ili iwe ni alama sehemu yote ukienda. Ukifika China wakiadhini unajua kuna msikiti hapa au kuna Uislamu hapo. Situadhinie Sheikh Isa kukuletea Kisukuma hapa. Sevantare sevantare, hakuna kitu namna. Mungu mkubwa. Na Sheikh Musa kuletea imana, hakuna imana. Kwa lazima iwe kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Kwa hiyo usiadhini ukaweka Kiswahili. Kuna wengine huadhini wakaweka Kiswahili. Allahu Akbar, Allah. Hiyo tumesema ni Kiswahili shekhe. Hiyo isikuwa adhana. Allahu Akbar, Allah ni Kiswahili kwa sababu Kiswahili hakina Allah. Na adhana zetu zipo nyingi tu. Sharti la pili. Sharti la tatu, kaunuhu min wahidin kaunuhu min wahidin, iwe hiyo adhana imeadhiniwa na mmoja tu. Hiwe hiyo adhana imeadhiniwa na mtu mmoja tu. Tofauti na swala. Swala inaweza kaswalishwa na imamu wanne. Kaswalisha huyu katenguka udhu, akija mwingine haanzi, stau stau stau. Kwa hiyo imamu katenguka udhu akaamua kutoka, wala asiminye, atoke tu, wala sio aibu hiyo. Kwa hiyo atakayekuja anaanzisha, anaendeleza, anaendeleza. Anza kusalisha, katanguka, akaja huyu akadondoka. Kuna msikiti mmoja hapa Mwanza ulikuwa maimamu wanagombania kuswalisha. Kwa hiyo mmoja alikuwa anaelewa sana. Basi siku moja wameswalisha maimamu watatu. Kaja imamu ambaye anakubalika, Allahu Akbar, kwenda sijida hivi anaona kuku na mayai. Akasema ah! Sasa ukishasema hivyo tayari. Sasa watu mbona sujudu? Subhanallah. Akaamua kutoka mbio. Akaingia mtu mwingine pale. Sasa lazima aendeleze Allahu Akbar. Ile kunaweza Allahu Akbar sawa. Kuja kuinuka namna hii. Mpaka yule ndo akaingia pale Allahu Akbar. Mpaka sijida. Ilitokea kwenye msikiti mmoja hapa Mwanza hapa. Hivi ni vitu vya hatari sana. Kwa hiyo adhana inatakiwa iwe ni kwa mtu mmoja. Kadhini huyu muadhini kafika mahala kapata kigugumizi, hawezi kusema, hawezi, au kasahau maneno ya adhana. Kadhini kafika mahala kasahau au kadondoka, kufanya nini? Atakayekuja anafanyaje? Anaanza upya, hawezi kuiendeleza ile adhana. Adhana inatakiwa iadhiniwe na mmoja tu. Nimeeleweka hapo? Kwa sisi siku moja msikitini iliadhiniwa adhana mara tatu. Sheikh alisikia adhana mbovu mbovu kule kwake, akashuka. Aliposhuka akamwambia, nani adhini? Fulani. Adhini mwingine. Ikaadhiniwa. Huyo mtu alioadhini mara ya pili akawa ni mmoga, maana Sheikh alikuwa anatisha. Sheikh Abdul Musi na kina Sheikh Omar wamjua, alikuwa anatisha Sheikh.
Sisi ambao tulimzoea kumbe ni mtu simple kweli, hamna hata shida. Kwantisha. Basi yule bwana aliadhini, kufika mahala neno likamponyoka, kisha akasema we. Sasa kusema we, yule bwana ikabidi ageukie mashariki, hayya ala salah. Sheikh sema adhini mwingine. Ndio kanuni. Adhana inaadhiniwa na mtu mmoja tu.
Lakini kwa kisa kimoja hicho alikitoa tena marehemu Sheikh.
Naam.
Kaja na pikipiki yake tena kama unakumbuka. Anatoka Kigoma anarudi mjini. Kufika pale Mwanga akakumbana na trafiki. Yule trafiki alikuwa ni mgeni. Akamsimamisha. Sheikh, vipi mbona unakwenda hivi? Akamwambia inna ardhullahi wasi'a wa hakika ardhi ya Mwenyezi Mungu ni, kwa hiyo naweza kwenda vyovyote ninavyotaka. Yule bwana akamwacha trafiki.
Sheikh alikuwa mkorofi kweli. Anazungumzia kisa cha trafiki, alimsimamisha Sheikh yule. Sheikh hata mahakamani alikwenda akakuta ameshtakiwa. Kule Kasimbu kulikuwa kuna mipaka kati ya kanisa na Waislamu. Sasa Waislamu akamtanguliza kwamba wewe ndio utakuwa msemaji. Sasa sikio umekwenda mahakamani akakuta Bible iko juu, Qur'an iko chini, na wao ndio washtakiwa. Kwa hiyo akatoa kizimbani akaenda akabadilisha Bible chini, Qur'an juu, alafu akarudi kizimbani mshtakiwa. Yule hakimu wa Kiingereza wakati huo akairudisha ilivyokuwa. Shaka akatoa akaenda kuirudisha. Akamwambia ukirudisha tena juu nitakupiga wewe, nitakupiga mahakamani. Hakimu alizima kesi akajiondokea na kwenda. Hajatokea mtu kutukanwa hakimu anatukanwa na mtu mshtakiwa.
Allah ajabu.
Watu wamepita.
Napita.
Kwa ndio hivyo. Kaunuhu min wahid, iwe kwa mtu mmoja tu. Ya nne, almuwalatu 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 baina almuwalatu almuwalatu baina kalimatihi kalimatihi almuwalatu baina kalimatihi, kufuatanisha kati ya maneno yake, kufuatanisha kati ya maneno yake. Yule mwenye kuadhini ni lazima akishe yale maneno yamefuatana. Aseme ashhadu anna rasula Muhammad, hapana, lazima yafuatane vile yalivyo, yafuatane vile vile. Utakuja kuona kwenye kubatilika, usipofuatanisha maneno kwa kinyamazo kidogo ambacho hakina sababu inabatilika, na kijamao kirefu chenye sababu pia inabatilika. Kwa lazima maneno yafuatane. Pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wanasema anaweza akasalimiwa alafu akajibu baada ya kumaliza ashhadu an la ilaha illa Allah, salamu alaykum wa alaykum salam, hayya ala salah, inajibu kama amefika mwisho wa ule ubeti, lakini siwe ashhadu an la ilaha, salamu alaykum, ashhadu an la ilaha, wa alaykum salam, ashhadu an la, lazima yafuatane yale maneno, kwa sababu Jibril alayhi salam alipomfundisha Abdullah bin Zaidi alimfundisha bimuwalati, kwa kufuatana, na wala hakumfundisha soma, anampa soma, yeye alisoma ile adhana mpaka mwisho. Na hiyo ni kuonyesha ufahamu wa maswahaba ulivyokuwa. Alikuja akamsomea adhana usingizini, hakuirudia, alimsomea mara moja. Alipoamka akawa amejua, akaenda kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimepata sisi kitu cha kutuita Waislamu. Hivyo kwa hiyo ya tano, at-tartibu, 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 mpangilio. At-tartibu, mpangilio. Vile vile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Useme akbar, Allahu akbar, Allah. Vile vile ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Usilete ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ukasema ashhadu an la ilaha illallah. Na zile shahada tutakuja kuona zina faida. Katika faida ambazo ni 15 16 za adhana, tutakuja kuona kwa nini kunakuwa kuna shahada. Sababu ingekuwa tu Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, Si ndio hivyo kinachokusudiwa ni swala, lakini zikawekwa shahada. At-tartib. Ya sita, aljaharu, aljaharu, aljaharu bihi, bihi, aljaharu bihi idha kana lijamaati, lijamaati, lijamaati. Aljaharu bihi idha kana lijamaati, aljaharu bihi idha kana lijamaati, idhihirishwe kwa sauti la juu adhana hiyo, idhihirishwe kwa sauti ya juu adhana hiyo. Idha kana lijamaa, ikiwa inaadhiniwa kwa nini?
Kwa ajili ya jamaa.
Inaadhiniwa kwa ajili ya swala ya na hii ilitokea pale kwa Ustadhi Ndaki pale, ilitokea mgogoro kwenye harusi ya mwanaye, ilifanyika ile sasa Aisha ikaenda, sasa ikafika watu wanataka kuswali, ikatokea mgogoro, tuadhini kwa spika, tuadhini kidogo kidogo, maana ukote umeshaadhini, muda umepita, tufanyeje? Ikatokea kuzozana hapo, lakini fatwa ilikuwa ni hii. Kwa hiyo hapa msikitini kuna darasa, mfano darasa la kuna mpaka saa 3. Misikiti mingine saa 3 wameshaadhini, hawajaadhini, wameshaadhini, wengine wameshasoma, wameshaondoka. Lakini sisi hapa tunataka kuswali jamaa, ni lazima katika sharti zake lazima tuadhini. Kwa nini? Vile vile hakuna kusema sasa hapo kuna masala mengine. Mbona amesema ikiwa ni jamaa tuadhini kwa sauti? Haya, msikitini wameshamaliza kuswali, wamekuja watu 20 30 nyuma, vipi hukumu yake? Eti hapo itakuwaje?
Tadhini kwa sauti ya chini.
Wataadhini kwa sauti ya chini. Kwa nini? Kwa sababu ile ni adhana ya pili, ya jamaa ya pili. Hiyo kuadhini kwa sauti ya juu ni ile jamaa ya kwanza, ndio wataadhini kwa sauti ya juu. Kwa hiyo hata kama hakuna kipaza sauti, atoke mtu nje apaze tu sauti. Na moja kati ya sifa ya siku hizi sifa imeondoka kwa sababu ya kipaza sauti, lakini anyakuna muadhina swajita, ipo hivyo. Lakini zamani awe muadhini mwenye sauti, na ndio maana Abdullah ibn Zaid alimwambia alimuhul Bilala, mfundishe Bilali, mfundishe Bilali, li'annahu anda sauti mika, huyu ana sauti nzuri na inafika mbali kuliko wewe. Na sisi tumekuwa tunakuta zamani kuna watu walikuwa wanaadhini Kitangiri mjini wanasikia, walikuwepo kwa kutumia mdomo tu, na mzee Msabaha anajua, walikuwepo watu akiadhini hapa kwa mdomo tu mjini wanasikia. Sasa leo sisi watu wabovu wabovu hao, nimeeleweka eh? Kwa hiyo lazima niwe kwa sauti ya juu. Sasa hii imekuwa siku hizi kipaza sauti na kuna tofauti sasa. Kwenye kuadhini ni sauti ya juu, lakini kwenye kukimu lazima iwe sauti ya chini. Na Sheikh Maarufu wakati wa kukimu lazima sauti iwe ya chini. Kwenye kuadhini ni tartil, lakini kwenye kukimu ni tasri'. Kwenye kukimu lazima ulete Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasul. Hivyo usilete Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya saba, al-Islamu, al-Islamu,
Al.
al-Islamu, al-Islamu. Utashangaa sasa, mbona wanataja Uislamu hapo? Ndiyo, adhana isiadhiniwe isipokuwa kwa jambo la dini la Kiislamu. Yako mambo ya Kiislamu yanafanywa na wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano, kutoa salamu.
Nakuta yule asiyekuwa Muislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio utaitikia, lakini sio wa alaykum salam. Utasema wa alaina salamu ala man ittaba huda. Mtu yuko kwenye kikao, tunamsomea alhamdu, tumsomeeni bwana kiongozi wetu alhamdu, inajuzu. Lakini unasema tumwadhinie, unaweza kuamua kuadhini kwa ajili ya nusra, tuadhini. Mtu anaadhini unasema Allahumma rabb hadhihi, inajuzu, lakini liwe ni jambo la Kiislamu. Ya nane, al-amnu. Al-amnu, al-amnu, amani. Na hiyo ndiyo sharti yetu ya mwisho kwa leo. Al-amnu, amani. Si inaeleweka?
Kuna wao mbele Sheikh.
Al-amnu, hakuna wao. Al-amnu, amani. Mmenielewa hapo au sijaeleweka? Sheikh Abdalla, hujaelewa? Sheikh, vita vinapiganwa hapa na nini na nini na nini, nyinyi mnakuja msikitini, Allahu Akbar, mtakufa wote. Sijui nimeeleweka? Ikitokea wakati wa vita au watu wamekwenda vitani kupigana kule, maswahaba na nini wanataka kuswali na nini na nini, wataadhini kwa sauti la chini. Nimeeleweka nafikiri. Kwa hiyo Uislamu unaangalia maslaha ya watu wake. Sijidai kwamba sisi lazima bana, sisi bana, au serikali za kafiri. Mmesikia kuna watu wamepigwa, tunasema kuna marufuku kuzaadhana katika nchi zingine huko. Hawa hamjasikia? Jirani zenu tu hapa wameshapiga marufuku, hamjasikia? Mpiga. Sasa mwezi kusema mnatambaa lazima takbir. Mkiuawa shekhe, mmejiua wenyewe. Nimeeleweka eh? Maana sisi Waislamu wakati mwingine hata unataka jambo unadai haki sehemu ambapo Uislamu umeshakupa ruhusa kwamba hapa hebu kuwa na wewe mpole. Mpiga marufuku hapa, hamna kuadhini kwa spika. Sasa unaweza kusema haiwezekani bana, Uislamu lazima udhihirike bana, ili mtangazo bana. Watu wanaitwa kuja kusali wako mbali. Shekhe akija askari ukamata shekhe kupeleka ndani, arudi kuchukulia dhamana. Kwa sababu msiba wa kujitakia hauna nini? Hauna kilio, hatulii shekhe. Shekhe maarufu vijue hivi. Tulazimishi toa dhana. Afu ndio wajifanye tupige takbira, tupige takbira. Haya ni mambo manane ambayo ni sharti za adhana. Nasemaje shekhe? Kama unakuongeza tuongeze bwana. Na muda wetu wa kurekodi utakuwa umekwisha, kwa sababu kama nilivyosema wale watu wakula wasema shekhi, basi masomo mafupi mafupi MB bana, uchumi bana, basi tuangalie na wenzetu pia. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni ile ambaye anawatakia wenzake pia wanufaike. Kwa tunaishiliza hapo, tukiwa hana salama. Kesho tutazungumzia vinavyobatilisha adhana. Kuna vitu vinafanya adhana imeadhiniwa lakini haipo. Inaweza kuwa imeadhiniwa kabisa adhana ikawa adhana yenyewe haipo. Tuishilize hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.